Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu wa baraka ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man iktafa. Amma ba'du. Almas'alatu tasi'a. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za khairi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuliishia jana katika masala ya 9 miongoni mwa mambo ambayo walikuwa nayo ahlul jahiliya kabla ya Uislamu. Jambo la 9, aliqtida'u bifasaqati ulamai wal ibadi wal ubadi, faata biqawlihi. Aliqtida'u, kuiga, bifasaqati ulamai wal ubadi, kuwaiga waovu, bifasaqati ulamai, waovu wa wanachuoni au wanachuoni waliokuwa ni waovu, wal ubadi, na wenye kufanya ibada, wale waja wema wale wanawaiga ambao ni wao wafanya ibada hao. Sasa pengine kwa mtu anaweza kufanya ibada ni kwa ni muovu. Sasa asili hapa kuwa wenye kufanya ibada ni wema, lakini hapa wanaokusudiwa ni wale waovu kwa mujibu walivyosema nyuma shekhe hapa, kwa kuwaiga wale mafasiki katika wanachuoni na wale waja wa Allah ambao wafanya ibada lakini ni waovu. Faata biqaulihi, Allah akawaletea wao au akawajia wao na kauli yake pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inna kathiran min alahbari warruhban, hakika wengi katika alahbar na arruhban. Kisha tafsiri, la yakuluna amwala nnasi bilbatil, wanakula mali za watu kwa batil, wayasudduna an sabilillah, na wanazuia watu kutokana na njia ya Allah. Al-ahbar, al-Imamu Al-Qurtubi ametafsiri al-ahbar ulama al-Yahudi, wanachuoni wa Kiyahudi, hakika wengi katika wanachuoni wa Kiyahudi. Waruhban katafsiri mujtahidun nasara, wale ambao wafanya ijtihadi katika masala ya itikadi na maslaki ya kinaswara, wale ambao wana ijtihadi wale ndio arruhban. Ile wengine wakasema kuwa kwa tafsiri ya mkato wakasema hakika wengi katika wanachuoni na watawala, wengine wanasema hivyo. Wengine husema hakika ya wengi ya wanachuoni wa Kiyahudi na wanachuoni wa Kinaswara, lakini kauli iliyokuwa ni aqwa ni kusema wenye kujitahidi katika manaswara,
Ile ya mwanzo ile ya nini?
ulama uliyahudi, wanachuoni wa Kiyahudi, waruhban, na wale wenye kujitahidi katika wanasara, kwa sababu manasara hawakupewa elimu. Ndio maana Allah kwenye ile Qur'ani anaposema pale wala dhalin wao, almaghdubi alaihim ni Mayahudi, ad-dallin ni manasara. Mayahudi walipewa elimu. Wa biqaulihi jalla fi ula wa adhuma fi ali sama, kwa kauli yake Allah mtukufu pale aliposema la taghlu fi dinikum. Aya imeanza ya ahla alkitabi, enyi mliopewa kitabu ambao ni alyahudu wan nasara. La taghlu fi dinikum ghaira alhaqi, msichupe mipaka katika dini yenu kwa yasiyokuwa ya haki, mkavuka mipaka katika dini kwa mambo ambayo sio ya haki. La taghlu fi dinikum ghaira alhaqi, msichupe mipaka katika dini yenu kwa mambo yasiyokuwa ya haki. Wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qablu, na wala msifuate matamanio ya watu ambao wamepotea kabla ya ni muda kweli. Wa adallu kathira, na wakapoteza wengi katika watu. Sababu natafuta baina ya dhalla na adalla. Dhalla amepotea yeye, adalla amempoteza mwingine. Kathira, na wakawapoteza wengi. Wadallu an sawai sabil, na wakapotea kuiacha njia iliyonyooka. La taghlu fi dinikum ghaira alhaqi wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qablu wa adallu kathira wa dallu an sawa'i sabil.
Msivuke mipaka katika dini yenu kwa mambo yasiyokuwa ya haki, na wala msifuate matamanio ya watu ambao wamepotea kabla ya, ina maana kabla ya kuwafuata kwenu wenyewe wamepotea. Wadallu kathira, na wakawapoteza wengi. Wadallu an sawai sabil, na wakapotea kuiacha njia iliyonyoka. Na ushahidi wa haya kuwa dhalla na adalla ni tofauti. Mtume anasema inna Allaha la yantazi'u al-ilma intiza'an yantazi'uhu min suduri al-ibadi walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama. Katika riwaya walakin yaqbidu al-ilma bimauti al-ulama hatta idha lam yabqa alimun. Katika riwaya nyingine kumekuja lafdhi hatta idha lam yubqi aliman. Katika riwaya, na riwaya hii ni Imam Muslim, hatta idha lam yatruk aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Kwanza hawa watu wenyewe watakuja kupotea, kisha watapoteza wengine. Kwa hiyo maneno yajulikane, yani yawezekane kutofautishwa. Al-ashira ay al-mas'alatu al-ashira alistidlalu ala butlani ad-dini biqillati afhami ahlihi wa adami hifdhihim ka qawlihim, kutoa dalili juu ya ubatili wa dini kwa uchache wa ufahamu wa wale watu wake na kukosekana kuihifadhi hiyo dini yao. Alistidlalu ala butlani dini, kutoa dalili juu ya ubatili wa dini, wa hii dini mbovu, biqillati afhami ahlihi, kwa uchache wa ufahamu wa wale watu wake. Watu wake si hawana akili, hata kama wamefuata haki basi batili, walikuwa wana maslaki haya. Wa adami hifdhihim, na kwa kule kukosa kwao kuihifadhi dini yao au masala ya dini yao. Kaqaulihim, kama kusema kwao, badi ya rai, badi ya rai. Au kadhalika ni katika waliopita kabla ya hapo, kuwa walisema hawa, faqala almalau min qaumihi ma naraka illa basharan mithlana wama naraka ittaba'aka illa alladhina hum aradhiluna badiya ar-ra'yi wama nara lakum alaina min fadl. Allah asema kuwa kuelezea hawa walipokuja wakiambiwa haki na manabii wao, walikuwa wanasema kuwa hatuoni sisi isipokuwa wamekufuata wewe watu madhalili, baadi ya rai. Baadi ya rai ni watu ambao fikra zao finyu, yani hawana akili. Watu wasio akili ndio hao baadi ya rai. Au vijana wengine unaweza ukasema kuwa wewe hujielewi. Waarabu mtu hivyo anamuita sabahlala, sabahlala yani mbumbumbu, yani aenda tu ndio sabahlala. Alhadiyatu ashara, masala ya 11, alistidlalu bilqiyasi alfasidi ka qawlihim, kutoa dalili kwa kiasi kilichokuwa kibovu kama kusema kwao, in antum illa basharun mithluna, hamkuwa nyinyi isipokuwa ni viumbe kama sisi. Kwani hao viumbe wanafanana? Hicho ndio kiasi hicho. Ndio maana wengine wakafikia kusema kuwa laula unzila alayhi malak, basi ingeliteremshwa malaika. Wengine wakaanza kusema kuwa mali hadha rasul yakulu ta'ama wa yamshi fil aswaqi, mtume gani huyu ala chakula alafu atembea masokoni? Allah akaika wazi wazi, wama arsalna qablaka min mursalina illa innahum la yakuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitnatan atasbirun wa kana rabbuka basira. Allah anasema kuwa hatujapata tuma mtume kabla yako isipokuwa walikuwa wao au mitume ambao tuliwatuma kabla yako wakila chakula na wakitembea katika masoko. Ina maana kuwa mitume ilikuwa ni jinsi ya wale watu ambao walikuwa wanatumiziwa kwa wao au wanatumiliziwa kwa wao. Athania ashara, athaniyatu ashara ay almas'alatu athaniyatu ashara, inkaru alqiyasi sahihi, kupinga kiasi kilichokuwa sahihi. Wao wana kiasi kibovu alafu wapinga kiasi sahihi. Wao wenyewe wana kiasi kibovu alafu wanapinga kiasi sahihi. Waljamiu lihadha wama qablahu, na lenye kukusanya jambo hili Na lile lilokuwa kabla yake, adamu fahmi aljamii walfariqi, ni kutokufahamu aljami walfariqi, masala ya usul fiqh, kile chenye kukusanya na kile chenye kufarikisha. Kuna aljami walfariq fi usul fiqh. Kwa maelezo zaidi ukiyataka, hata Sheikh Uthaymeen kaelezea kwenye risala yake ile ya al-usul min ilmi al-usul, au unaweza kuangalia risala nyingine ya shekhe wake huyu Ibn Uthaymeen ya Abdurrahman Nasir as-Sa'di au As-Sa'di. Unaweza kuangalia pia, katunga risala fupi kaelezea masala kama haya. Athalithatu ashara alghuluw fi al-ulamai was-salihina ka qawlihi, kuchupa mipaka kwa wanachuoni na watu wema, kama pale aliposema Allah, ka qawlihi, kama pale aliposema Allah, ya ahla alkitabi la taghlu fi dinikum wala taqulu ala Allahi illa alhaqa, enyi mliopewa kitabu, la taghlu fi dinikum, msichupe mipaka katika dini yenu, wala taqulu, na wala msiseme, ala Allahi, juu ya Allah, mkazungumza maneno ambayo yapo dhidi na Allah, illa alhaqa, isipokuwa haki, mzungumza maneno ambayo ni haki. Arabi'atu ashara anna kulla ma taqaddama mabniyun ala qa'idatin wa hiya an-nafyu wal-ithbatu fayattabi'una al-hawa wadh-dhanna wa ya'riduna amma atahumullah. Asema Shekhe, anna kulla ma taqaddama, yote yaliyotangulia, hakika yote yale ambayo yametangulia, mabniyun ala qa'idatin, yamejengewa juu ya msingi, na msingi wenyewe wa hiya nafyu wal ithbatu, ni kukanusha na kuthibitisha, na kukanusha na kuthibitisha. Fayattabi'una alhawa, sawao sasa wanafuata matamanio, wadhanna, na dhana, wayaridun, na wanapuuzia, amma atahumullahu, yale ambayo amewapa wao Allah. Na watafauti baina ya ata, ata na ata. Ata ni mtu kutoa kitu kumpa mwenzake. Ndio maana Allah anasema wama atakumur rasulu, yale aliyokupeni mtume. Lakini ata bimaana ni kuja. Ndio maana wasema kumwambia mtu atiki na kujia, atiki na kujia. So kuna tofauti tuweze kubagua maneno kama hayo, ili hata mtu anapozungumza lugha ajenge mambo ili yakae sawa, asije akaonekana kuwa na makosa mpaka wakati wa illa walimu wake. Alkhamisatu ashara, masala ya 15, i'tidharuhum an ittiba'i ma atahumullahu bi'adami alfahmi ka qawlihim. I'tidharuhum, kutoa kwa udhuru, an ittiba'i ma atahumullahu, udhuru wao ambao wanaotoa, yani wanatoa udhuru kutokamana na kufuata yale ambayo amewapa wao Allah, biadami alfahmi, kwa kukosa ufahamu. Wanatoa udhuru kuwa sisi hatufuati haya kwa sababu hatuelewi. Wanasema hivyo, sisi hatuyafati haya kwa sababu sisi hatuelewi, na laiti ingelikuwa tuelewa tungelifuata. Ka kaulihim, kama kule kusema kwao, qulubuna ghulf, moyo wetu sisi umefungwa funga. Hizi mioyo zetu sisi, mioyo zetu zimefungwa fungwa. Ndio maana Allah akasema bal taba Allahu alaiha bikufrihim fala yu'minuna illa qalila, bali Allah kagonga mihuri katika hiyo mioyo yao, hawatoamini isipokuwa wachache katika wao, na au hawatoamini isipokuwa vichache katika vile ambavyo wanaletewa.
Nyoyo zetu
Ahlul jahiliya, qulubuna ghulfun, nyoyo zetu zimefungwa fungwa, haziingii kitu.
qulubuna.
Kadhalika watu wa Shuaibu walimwambia Shuaibu hivi, ya Shuaibu, ewe Shuaibu, ma nafqahu kathira mimma taqulu, hatukuelewi mengi yale unayosema, hatukuelewi, hatukuelewi. Faakdhabahum Allahu wabayyana anna dhalika bisababi at-tabi'i ala qulubihim. Faakdhabahum Allahu, Allah akawakadhibisha, akamwambia nyinyi waongo. Wabayyana, na akabainisha, Anna dhalik, kwamba jambo hilo bisababi tabi ala qulubihim, ni kwa sababu ya kule kugongwa muhuri katika nyoyo zao juu ya uasi. Wa anna tab'a, na kwa sababu na sababu ya huko kugongwa muhuri huko, bisababi kufrihim, ni kwa sababu ya ukafiri wao. Wamekufuru mpaka Allah akawagonga muhuri kuwa hawa ni makafiri. Khali bana. As-sadisatu ashara i'tiyaduhum amma atahum Allahu amma atahum min Allahi bikutubi sihri. I'tiyaduhum, kupuuzia kwao. Amma atahum, yale ambao wamejiliwa wao, yamewajia wao. Amma atahum min Allahi, yale ambao yamewajia wao kutoka kwa Allah, bikutubi sihri, kwa sababu ya vitabu vya uchawi. Wayaacha hayo yale ambayo yamekuja kutoka kwa Allah kwa sababu ya vitabu vya uchawi. Kama dhakara Allahu dhalika, kama alivyoitaja Allah hilo, fi qawlihi, kwenye kauli yake, nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaba Allahi waraa dhuhurihim kaannahum la ya'lamun. Allah asema kwenye Qur'ani, falamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum, pindi pale ambapo, aya haijaanza hapa lakini naanza mwanzo ili mafuhumu ikae sawa. Pindi pale ambapo kiliwajia wao kitabu kutoka kwa Allah chenye kusadikisha yale ambao wapo nayo wao. Nabadha fariqun min alladhina utul kitaba, hapo ndo aya inaendelea. Nabadha fariqun min alladhina utul kitaba, walitupilia mbali kundi katika wale ambao wamepewa kitabu. Walitupilia mbali kundi katika wale ambao wamepewa kitabu, kitaba Allahi, kitabu cha Allah. Walitupilia mbali kundi katika wale ambao wamepewa kitabu, kitabu cha Allah. Waraa dhuhurihim, nyuma ya migongo yao, kaannahum la ya'lamun, kama vile hawafahamu. Falamma jaahum, hii aya yani ingeliandikwa yote ingelikuwa ni aula zaidi. Falamma jaahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum, pindi pale ambapo kiliwajia wao kitabu kinachotoka kwa Allah kikiwa kinasadikisha yale ambayo wapo nayo wao. Nabadha fariqun, kilitupilia mbali kikundi, min alladhina utul kitaba, katika wale ambao wamepewa kitabu, kitaba Allahi, kitabu cha Allah, waraa dhuhurihim, nyuma ya migongo yao, kaannahum la ya'lamun, kama vile wao hawafahamu. Kisha baada ya hapo, wattabau, wakafata, wattabau, na wakafata, ma tatlu shayatin, yale ambayo walikuwa wakisomewa wao na mashetani. Wakafata yale ambayo walikuwa wakisomewa wao na mashetani, ala mulki Suleiman, dhidi ya ufalme wa Nabiyullah Suleiman. Kwa sababu alipofariki Nabiyullah Suleiman kulikuja makala Suleiman alikuwa kakufuru yule hivi na hivi. Sasa yale ambayo walikuwa na Nabii Suleiman yale wakayaacha, wakafata hayo ambayo walikuwa wakiambiwa na mashetani. Sisi tunaishi hapo.
Maskini.
Akipenda Allah, au wengine hawataki hata kuulizwa, yatosha. Akipenda Allah tutakuja kuendeleza kesho. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam.